Hakuna anayeweza kuzuia. Na kutamkia baraka, ondoa stress kwenye maisha yako. Wakati unapanda kwa machozi ni kama umeachwa, lakini kadiri ulivyotia nia ya kupanda, kuna time utafurahi, unafurahi, una relax. Nini unatamani kufanya? Yeremia akasema mimi nitafanya. Sura ya pili ule mstari wa 5 kitabu cha Nehemia namalizia. Lakini leo nitaombea watu hapa. Nini unatamani kufanya? Sura ya pili na mstari ule wa 5 nisomee na wa 6.
Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na ikiwa mimi mtumishi wako.
Nikamwambia mfalme. Fungua kila mmoja fika pale. Sura ya pili na mstari wa 5 na wa 6. Fungua pale, soma.
Yeremia sura ya 2 mstari wa 5 na 6.
Ndio, Yeremia, Nehemia.
Nehemia. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema, na nikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako,
Kamwambia mfalme. Angalia huko, sisi tuache. Hapa ni kanisani, wanaingia watu wa kila aina. Na wengine hawajaja kwenye sanani, utaona wanakuja hapo, wanaongea wenyewe. Hii ni karakana, usipate tabu. Hii ni karakana, usipate tabu.
nikiwa mimi mtumishi wako
Watenda kazi nyinyi msaidie, mbebe taratibu tu, mpeleke hapo nje. Baada ya muda mchache tutawasha moto. Karibu. Ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako.
nimepata kibali machoni pako, tafadhali nipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu, nipate kujenga. Mfalme akaniuliza, Malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vema kunipeleka, nami nikampa muda.
Teremka tena kidogo.
Tena nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe na waraka wa Asafu mwenye kuutunza mwito wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kama mkono wema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, nikawapa hizo nyaraka za mfalme. Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake na wapanda farasi mmoja pamoja nami, hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Napenda hapo, kama ni Biblia yako pigia mstari maneno haya. Asante. Amekuja mtu, hii ni special. Amekuja mtu kuwatakia heri. Yaani yeye ana wazo lake la kuona wenzake wanavuka. Amekuja mtu. Nataka uwe mtu unayekuwa na kitu chako. Nataka mtu. Lakini bado pia yule mtu alipopatikana, sikiliza, hii tunaita ni changamoto kwenye hatua za kuendea baraka yako. Ona kilichotokea sura ya 4 kitabu hicho hicho. Unapotaka kuziendea baraka, usiogope zile changamoto zinazokuja kukabili ile hatua ya utendaji wako. Unaweza ukaamua kutenda kanisani, usisikie asante. Unaweza ukaamua kuanzisha biashara, mtaji mara ya kwanza kama ukaanguka. Unaweza ukawa una jambo lako fulani, lakini ukaona kama huoni dira. Sio mwisho. Endelea kutulia kwenye uwepo, kuna kitu kitatokea. Changamoto ni maisha, ni jambo la kawaida. Sura ya 4 mstari wa kwanza.
Maneno ya Mungu yanasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia kwamba
Maneno ya Mungu ya kwanza. Ikawa Waliposikia ya kwamba
tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria
tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema,
akisema, Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje?
Wayahudi hao wanyonge wanafanyaje?
Je, watafanyizia boma?
Wanaweza wakafanya kwa wanatoa dhabihu.
Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja?
Mungu akubariki. Tasoma mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna hatua zile za kukatishwa tamaa kwenye hatua za kufanya. Wengine tunatoka kwenye makabila fulani ambayo hayana heshima. Unaweza ukaamua kufanya jambo lakini ukakutana na zile hatak zinazo discourage zile hatua zako za kufanya. Anafanya nini huyu? Ameanzisha huu mradi kweli atainuka? Huyu kabisa. Amemaliza la saba, anaweza kufanya. Watu wengine wafanye vitu kwa sababu wanajinyanyapaa kulingana na historia yao. Tuna watu tunawafahamu walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walipojikita kwenye kufanya vitu vilibadilika. Mtu yeyote asikudiscourage. Ukianza hatua za matokeo, anza alafu fanya. Si kila mtu atakwambia unaweza, si kila mtu atakwambia fanya. Kuna wengine ukianza watacheka. Yaani huyu kabisa, mimi kabisa, ninayo nia, nataka kufika mahali. Ukiamua kuanza jambo lako ambalo umesikia Mungu anakusemesha kulifanya, asiwepo mtu wa kudiscourage. Usikatishwe tamaa, fanya. Kuna hatua za ushauri kama mtu mzima, ushauri tu hilo ni jambo lingine, lakini kuna hatua zile za watu kudiscourage mambo unayofanya. Unaanza huduma kabisa, huduma ni ngumu. Unataka kuolewa? Wanaume wote ni washamba. Mimi ni mshamba, mbona nimekaa na mke na tunataka kufanya jubilei ya miaka kadhaa. Sasa ukishindwa wewe, usituambukize hiyo roho sisi. Na kushindwa mara ya kwanza sio kushindwa mara ya pili. Mkono wa Naamani haukutoka mara moja. Inawezekana uliingia ukiwa umekosea. Sasa usikae mahali ukajiita msimbe wakati una miaka 10. Kuna tamaa za mwili. Unaweza ukaingia kwenye eneo kwa tamaa tamaa bila Mungu akusema. Na ukija kwetu manabii tunakucancel, tunakuambia iko nafasi nyingine. Sio unaamua kuwa dada poa unasema ndoa hakuna, zipo. Isaya sana mke siko nyuma. Katangaza sana mke siko hapo. File sana mke si huyo hapo. Fred sana mke si huyo hapo. Kwa nini wewe unaangalia walioshindwa tu? Wewe unatuangalia na sisi. Kama kuna biashara imeharibika, angalia wanaoiweza. Pita mjini, angalia stationery. Uone kwamba kuna watu wanapambana, hawako tayari kusikia sauti za kushindwa. Dada mmoja nikiwa Dar es Salaam alikuwa anakwenda kwenye send-off, akapanda aisi tata tata tata, kaa kwenye kiti, akakutana na wadada wanamjua, walikuwa ni watatu, wote wameshaachika. Shoga yetu alikuwa ana shughuli zake za send-off. Shoga yetu, tunasikia unataka kuingia kwenye ndoa, yaani sisi tumetoka, wewe unatamani kuingia, yatakushinda kaka kaka kaka. Yule dada ilibidi nimsaidie, maana alikuwa mdogo kama Piliton. Kwenye ice nikaingilia kati, na ni Dar es Salaam na mimi nimetoka Usukumani, mwalimu Malagete, nikamkemea. Nikamwambia kama yale washindani, yeye ana neema atashinda. Nikasikia ice wote wasema ndio baba, umemsaidia wao watu waliotaka kumeza. Nikapata na kiburi kwa sababu hakunishangilia wamepatikana. Nikawashindilia. Tukapata ukimya mpaka tukafika Mbagala. Dada akaniambia, kaka asante, nishakulipia na kukulipia. Akasema fadhali. Tenda kaza na stahili ujira.
Wewe tatizo unashindwa kufanya vitu kwa sababu unakutana na wengi walioshindwa na wakianza kukushindilia na unaacha. Mimi akasema sauti ya Sanbalati na Tobia, sawa, unatuita wanyonge, lakini tunalo wazo letu, ukuta lazima usimame, na watu wa namna hiyo lazima ufanikiwe. Ufanikiwe kwa jina la Yesu, fanikiwe kwa jina la Yesu, fanikiwe kwa jina la Yesu. Usijinyanyapae, vimba. Na kawimbo fulani nakasikia kwenye simu, nasema acha nivimbe, vimbe, yekokeni vimbe. Ningelikuwa na wale jamaa ambao wanacheza na kompyuta kwenye mashine. Tulikuwa kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anatoka kwa kichoo. Yule ukiwa unapiga jumbe anaitwa Bavo. Yaani ukiwa unapiga jumbe anajua kucheza na zile nyimbo. Unasikia ameshauweka huyo. Sasa watu wangu hao wamekaa kama wanasubiri usafiri wa treni.
Gusa batani, unaona giza linaondoka, nuru inatawala. Anza kuiona TANESCO, umuone mtu wa kwanza mwana biolojia aliyekaa maabara akafikiri namna ya kuunganisha nyaya ya asi na chanya ikatengeneza matokeo ya mwanga. Kila unapowasha jua kuna mtu aliyecheza na balbu akaitengeneza. Wiki ya kwanza ikuwaka, ya pili ikuwaka, ya tatu ikiwaka. Ukaipashua uangalie zile nyaya ndogo zilizokwenda mpaka kwenye kitufe, balbu inatoa mwanga. Kuna mtu aliwaza. Wewe unataka vitu vitokee, mbona una wazo? Mbona una kitu chochote ambacho unafikiri? Unataka uchumi uinuke, una wazo gani la kusababisha uchumi? Unataka biashara inuke, una wazo gani? Mbona una wazo umelala? Anza kupata wazo. Unapoanza kupata wazo, utashangaa kuna mtu analetwa na Bwana anakupa mtaji. Unapoanza kupata wazo, utashangaa Mungu analeta wateja. Yaani unazidiwa kwa sababu kinachoanza ni wazo. Tuliposema tupate wazo la kujenga kanisa tuliweka, lakini leo mtu anakuja kwenye nyumba ya Mungu, haujapigiwa simu wala hujatafutwa, lakini lile wazo linakuvuta kutoka kaskazini, linakuvuta kutoka magharibi, linakuleta. Kwa nini? Unajua yuko Mungu kwenye hiyo madhabahu. Tusingepata wazo, inawezekana kuna mtu angelikuwa mlevi leo, inawezekana kuna mtu angelikuwa jambazi leo, inawezekana kuna mtu angelikuwa tasa leo, inawezekana kuna mtu angelikuwa mgonjwa leo, lakini lile wazo la utumishi, tukaacha yote, tukakaa kwenye uwepo. Leo umeponywa kupitia huduma, ni kwa sababu ya wazo. Lile wazo linapokuja linaleta matokeo. Nataka uwe mtendaji, uanze kujifunza kutenda, uanze kufikiri kwenda kwenye kituo cha watoto yatima, ukawaulize wale watu, vipi watoto wanaendeleaje, upeleke mche wa sabuni hapo. Anza kuweza kwenda hospitali, uende hapo. Hiyo ndiyo dini iliyo safi. Ufike asubuhi uende kwenye chumba cha mama waliojifungua, utagundua kuna mama amezaa kama wewe ulivyozaa, kwa sababu kuna mtu hapa ulikimbiwa na mwanaume, mtoto wake alikuwa, kwa sababu kuna watu walikuja wakakupa pampers, wakakupa vitambaa vya kanga vya kukafunga kale katoto, umekakuza, lakini wewe unajua baba yake alikimbia. Kuna mtu yuko pale alidanganywa na kijana akamwambia nitakuoa, lakini akampa mimba. Unajua alimkimbia tayari, lakini amejifungua, yuko leba. Pale alipo leba anahitaji huduma ya sabuni, anahitaji huduma ya matunda. Ukienda hapo asubuhi ukaangalia yule mtoto ambaye kitanda akizai alamu, lakini akupigia mtu simu ila alizaliwa, anahitaji huduma, anahitaji huduma. Mama amfulie vitambaa, mama amfulie nepi zake, akakae kwenye eneo salama, mbingu zitakutazama. Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie. Watoto wadogo kama hawa, ufalme wa mbinguni ni wao. Anza kuwaza kutenda, fanya mkesha ambao una matangazo, uje kwenye nyumba ya Bwana, ugaragare kwenye madhabahu, utaje jina la huduma tu tangu asubuhi mpaka jioni, utaje Calvary, Calvary, utaje Kanyambo, Kanyambo, utaje praise, praise, utaje huduma, huduma, utaje uchumi wa huduma, utaje. Unapotaja wingu linatengenezwa. Wakati wingu linatengenezwa na vitu vinatokea, wewe hautabaki jinsi ulivyo, hautabaki jinsi ulivyo, maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Hatuoni matokeo
Tegemezi. Tumekuwa ni watu tunakaa kwenye nyumba ya Mungu, tunataka tuone vitu vinatokea, tusikie spika zinaongea, nani amenunua umeme, tusikie spika inasema nani ameinunua, tusikie microphone inatoa sauti, nani ameinunua. Kwa nini usipate wazo mwenyewe ukauliza nini nifanye kwenye ufalme wa Mungu? Wote tulivyo, kila mmoja akipata wazo, kanisa liweze kubaki maskini. Tutaona watu wanaokuja kama watu wa siri, wanafanya vitu kwenye nyumba ya siri kwa siri, wanafanya vitu kwenye nyumba ya Mungu kwa siri, wanakuja wanafanya vitu. Unaamka asubuhi unakuta viti vipya, unaamka asubuhi unakuta spika mpya, unaamka asubuhi unakuta katangaza ameshaulizwa bei gani maji huwa yanalipwa. Kila siku nikienda toilet na fresh huwa yanauzwa bei gani? Kabla tujasema tunataka sadaka ya maendeleo, kuna watu walishalipa maji wakamaliza, kuna watu wameshanunua unit. Hicho ndicho Mungu anakitaka kwenye malango yake. Tukitangaziwa inakuwa ni kero. Chochote kinachokuja kama tangazo inakuwa ni kero. Lakini tukipata watu wa siri wanaokuja wanauliza, nyumbani kwa kuhani kuna chakula, hakuna chakula. Nyumbani kwa kuhani kuna mavazi, hakuna mavazi. Nyumbani kwenye nyumba ya Mungu tuna umeme, hatuna. Lakini unakaa tu kwenye kiti, time ikifika unaondoka. Tukikuchelewesha kidogo tu unaangalia saa, hawa nao mbona wananichelewesha? Yale yanayokufanya kuwa bize hayamfai Mungu. Sasa kama unakuwa bize kwenye kazi, inapofika time umeingia kwenye malango ya nyumba ya Bwana, waambie watumishi leo msilie. Kama kuna jambo linataka 100,000, nimekuwa bize mwezi mzima, niachie mimi nitalifanya. Mbingu zitatukuzwa, furaha ya kanisa itakuwa kuu, watu wataongezeka kiuchumi, wanamfaa Bwana. Leo ndio maombi yangu, sitaki kukemea pepo, nataka watu ambao wanasema nimekaa yatosha, lakini kuna kitu kinaimba ndani ya moyo, Mungu atakichipusha ndani yako. Linaweza kuwa ni wazo la biashara yako, linaweza kuwa ni wazo kwenye nyumba ya Mungu, linaweza kuwa ni wazo namna yoyote, hata kwenye taifa. Nyerere siku moja akauliza akasema, unataka taifa likutendee, wewe umelitendea nini? Kwenye mtaa wako unaona mashimo ya barabara, unapiga kelele, unasema serikali haitengenezi, lakini wewe umewahi kuchangia nini hata upande wa serikali? Huna biashara hata ukalipa ushuru, basi uko sokoni. Hauna kibanda hata ukalipa ushuru, hauna frame hata ukatengeneza leseni. Angalau kwenye mchango wa taifa na wewe umo, lakini unataka barabara ambayo hujawahi kuchangia chochote hata kwenye taifa lako. Nataka uchangie chochote, taifa lako litambue uwepo wako. Kuna watu wakina Mo wanapiga simu mara moja wanaitikiwa. Kuna saa wanajaza mafuta kwenye magari ya polisi. Nilimuona Jodevi juzi anatengeneza magari ya doria ya vituo vyote vya polisi. Yeye anafanya vitu watu wanasema free macho. Wewe ambaye sio free umefanya nini kwenye taifa lako? Wewe ambaye sio free umefanya nini kwenye nchi yako? Umefanya nini kwenye huduma? Washirika ni watano, lakini kelele ni nyingi kuliko huduma. Tunataka watu wanaotenda. Juzi nikaona anakabidhi polisi yote imefika pale. Unafikiri mtu kama yule atapiga kelele mara tano hawajafika? Wewe unaweza ukapiga kelele wananiua, na namba za bure unazo na umepiga kwenye kituo, wanakuambia hatuna mafuta. Yaani wanakuja tukio limeshaisha. Lakini kuna watu nyundo mara moja, jamaa wamefika, wanajua mchango wao kwenye taifa, wanajua. Na wewe nataka uwe kwenye taifa lako, kwenye kanisa lako, uwe usikae nje huko unazungumza vitu vya ajabu tu. Uwe kwenye maisha yako, uwe uchoke kupanga, useme hapana, achoka kupanga huu mwaka basi nitafanya. Unafanya, unajenga nidhamu kwenye hiyo pesa, unaelekeza, mwisho wa siku utamiliki nyumba yako. Usiwe unapita tu unaangalia migongo ya mabati mipana na mikubwa, unaishia kuwapa sifa waliojenga. Wewe unashindwa chumba kimoja nacho hakina umeme, unalia usiku kucha. Nataka uwe na wazo leo tunapoingia 25, una wazo lako ya kwamba lazima nitoke kwenye ukata. Anzisha mradi wa kuku, Mradi wa vitumbua. Alafu kishaanzisha mradi wa vitumbua, unga ukipungua usiweke mchanga ili kuongeza. Tafuta mchanga, ondoa. Alafu kaa mahali, kaanga kitumbua kiwe brown. Tulia pale kwenye frampen, utaona watu watakuja. Tatizo ni bisho, bisho, msaidie huyo, mpeleke nje kwanza mpaka nimalize kazi yangu. Ndio kazi nayo wapo watenda kazi. Bisho, usiye na kitu. Lakini leo nataka niombee watu ambao wanasema, Baba, tukiwa kwenye ibada hii ya tarehe 8 tunataka Mungu atuonyeshe fursa. Na mimi nakuombea sasa hivi. Kama unafikiri upo, njoo. Siombei pepo mimi leo. Naombea watu ambao wanatengeneza wazo leo. Njoo. Kama unafikiri upo, lile wazo litastawi, litaleta matokeo. Mungu wetu si Mungu, si Mungu. Inua tu mikono yako, mimi nakutamkia baraka. Lile wazo litaleta matokeo. Wazo la kukupeleka kwenye destiny. Ukae kanisani lakini uone matunda. Watu wasikuzomee. Very powerful. Akaniambia, mzee, kabla parapanda haijalia nitakuwa na miliki fedha. Nikaangalia zile jitihada, nikaona msidharau wanangu, vitu vidogo vina pesa kubwa sana, vina pesa. Tafuta kule sokoni, tafuta mchangani, tafuta mahindi, tafuta mchele, tafuta mbaazi, tafuta vitu vyote. Pata mtaalamu akufundishe namna ya kuchanganya unga wa lishe. Watu wanaununua sana. Naonaga mama akiutengeneza pale siku 3 haupo. Weka brand yako, peleka kwenye main supermarket, kwa sababu utakuwa na upako wa Baba wa Miale ya Moto. Usikae na yale mawazo ya Tobia na Sanbalati ya kwamba utauza, utauza. Ukitoka nao ukatafuta oda sokoni, ukatafuta kwenye main supermarket, utauza, utakuwa na kitu. Pata wazo kwenye ufalme. Unatamani kufanya nini kwenye nyumba ya Mungu? Unatamani nini kitokee? Ni kuomba, ni kufadhili huduma. Mungu akikusemesha fanya. Tupate watu watakaokuja madhabahuni wanasema, Baba, nina kitu. Wakati tunaanza mwaka nikawafundisha watu, nikagundua wanafeli, na mimi kama mjapatia siondoki mpaka nione mmepatia. Leo nakutamkia baraka. Baba, watu hao wamekuja madhabahuni, mioyoni mwao wana shauku ya utumishi, wanataka kuanza, na wanapoanza hatua moja mbili, uwe pamoja nao. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amen. Rudi kwenye kiti chako. Oh my God. Tumefika mwisho, tumefika mwisho. Keti kwenye kiti chako cha utukufu. Oh my God. Takatifu Yesu, wewe ni mfalme. Ukiwa kanisani na tunaposema tumefika mwisho, saa 7:20.